TV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Charambe kata ya Upanga Magharibi Bwana Christopher Rugemalira amesema licha ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuagiza eneo la makutano ya barabara kuingilia hospitali ya taifa ya Muhimbili kuwekewa taa za kuongoza magari na taa za usiku pamoja na maeneo mengine, lakini bado agizo hilo halijatekelezwa. Akiongea na Kurasa leo, mwenyekiti huyo amesema kitendo cha kukosa taa katika eneo hilo kimesababisha kuwepo kwa msongamano wa magari pamoja na akina mama wanaopita eneo hilo hasa nyakati za jioni kuporwa vitu vyao na vibaka.
Kwa kweli nazungumzia kwa masikitiko makubwa barabara hii ya Umoja wa Mataifa pamoja na hii barabara ya Maliki ambayo inakwenda katika hospitali ya Taifa Muhimbili, hakuna taa kabisa, na hii inasababisha ajali mara nyingi, vile vile inasababisha vibaka. Juzi hapa ameporwa mtu na ikuja kuletewa taarifa kwa sababu ya giza, na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alituita sisi wenye viti wa serikali za mitaa tupale Nyerere Conference na kueleza kwamba wanaohusika na taa waweke taa, na akazungumza kwa ukali, lakini naona sasa hayo maelekezo ya mkuu wa mkoa yanapuuzwa. Mimi naomba sana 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 waje waweke taa barabara ya Umoja wa Mataifa na Mali, kwa sababu hali ni mbaya sana, watu wanakabwa na wananchi wananiletea malalamiko kila mara, mara kwa mara. Kwa hiyo naomba jambo hili lichukuliwe hatua kali.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Hatimaye serikali imeweka bomba la maji safi katika soko la Kigogo Sambusa kwa ajili ya matumizi ya soko pamoja na baba lishe na mama lishe ambao wamekuwa wakipata shida ya kutafuta maji ya kupikia vyakula kwa kwenda umbali mrefu, huku wengine wakigongwa na magari kutokana na kwenda kuchota maji wakivuka ng'ambo ya pili ya barabara. Wakizungumzia hatua hiyo, baba lishe na mama lishe hao wameishukuru East Africa Television Limited kupitia kipindi chake cha Kurasa kwa kuwasaidia kuripoti changamoto hiyo waliokuwa nayo awali mpaka serikali ikachukua hatua za kuwawekea maji safi.
Shukrani zangu zote za dhati naanzia kwanza kwa EATV, wametusaidia sana, wametutangaza mara kwa mara kwenye kipindi chao cha Kurasa, wametupigania sana, tunawashukuru sana sana tena sana kwa kutuletea maji.
Na sasa hivi hali vipi, ikoje?
Hali ni nzuri, tunashukuru sana, maji tunayo, hatuna shida yoyote, hatuvuki barabara sasa hivi tunapata maji hapa hapa sokoni, wala twende sehemu yoyote. Ndio shukrani zetu hizo hizo.
Awali tulikuwa na shida sana, tulikuwa tunavuka barabara, tunaenda ng'ambo ya barabara, wakati mwingine unaweza ukasukumwa na pikipiki au ukasukumwa na gari kutafuta maji. Lakini sasa hivi tunashukuru maji tunayo, tuna raha, tuna furaha kubwa na tunawashukuru vyombo hivi vilivyokuja kutufanyia mpaka tukapata maji, tunavishukuru sana. Sasa hivi tuna raha.
Kwa kweli baada ya kupata maji kazi zetu zinaenda vizuri na usafi unatendeka. Tumefurahi sana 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 pande zote, tunashukuru kwa kweli. Hali ilikuwa si shwari, mazingira yalikuwa mabaya, vitendea kazi tukawa tunapata tabu sana, mpaka mamalishe wengine wakawa wanakimbia hata kufanya biashara kutokana na maji tunapata mbali na kwenye masima ambayo watu wengine wanasema maji haya sio salama, tunaenda kuwashtaki. Lakini baada ya hapo tulivyoletewa maji, basi watu wangu wote wamerudi na tunafanya kazi vizuri kwa furaha kabisa na amani.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya madereva wa malori katika barabara ya Jangwani jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa ukarabati wa barabara hiyo unaoendelea kwa sasa kutokana na barabara hiyo kuwa muhimu hasa katika kupunguza msongamano wa magari katika barabara ya Morogoro. Wakizungumza na Kurasa leo, madereva hao wamesema barabara hiyo imekuwa msaada mkubwa na hivyo kutaka kumalizika kwa haraka ili kuendelea kutatua changamoto ya msongamano.
Mkandarasi aliopewa huyu bwana, kusema kweli anachelewesha sana, na anapochelewesha hivi ina maana inatokea kero, aidha mafoleni, kwa sababu na sisi wenyewe hapa ndo shughuli zetu za kufanyia kazi, ina maana hapa tayari inakuwa msongamano mwingi.
Kuhusu swala la hii barabara, kutokana na taratibu hawa jamaa wanavyofanya hizi kazi, naona wanafanya nje ya kiwango. Cha kwanza, barabara ni wanaibomoa wakati ikiwa vumbi, wanatuachia hapa wananchi tunapata tabu. Cha pili, huu utengenezaji wao wanaotengeneza mchana, na kutokana na hii barabara sasa hivi imeshakuwa kama ni barabara kubwa ambayo gari zinakuwa kwa muda ambao kuanzia asubuhi na jioni zinakuwa gari zinakuwa na mpishano wa msongamano wa magari. Sasa kidogo tunaona wangetufanyia tu utaratibu wa hizi barabara kuwa wanajenga usiku, sababu mchana gari zinakuwa ziko nyingi.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.